Kijiji cha Muono sehemu ya 24. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi anaitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 23 tulisha pale ambapo wakati Zinduna anabadilika kutoka nyoka na kuwa binadamu, Bimshamu alikuwa anakumbuka maneno fulani. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 24. Ilikuwa ni sauti ya mkuu wake wa kambi mpya aliyokuwa amefikia mara baada ya kufukuzwa katika kijiji cha Muono. Alikuwa anakumbuka ile kauli. Huyo mshirika wa karibu yako nguvu zake zitaanza pindi atakapoiweka dawa hii kitandani kwa mtesi wako. Alikuwa anazungumza huku akimuonyesha kifaa kilichokuwa kinafanana na ngozi ya mnyama. Lakini wewe hautapata badiliko lolote mpaka pale utakapoleta kichwa hapa. Lakini inabidi uwe karibu naye kwa kuwa atakuwa mgeni na mabadiliko ya mwili wake, ambapo huja kipindi hasira au hofu inapoutanda mwili wake. Maneno hayo bado yalikuwa yanaendelea kugota katika kichwa chake, ambaye kadiri dakika zilivyokuwa zikizidi kwenda mbele ndivyo alivyokuwa anapoteza nguvu. Alikuwa anamtazama mjukuu wake Zinduna. Zinduna akaanguka chini wakati bado Bimshamu akiendelea kumshangaa. Akamkimbilia na kisha kumbeba, akamweka kitandani, akainama chini na kupitisha mkono wake uvunguni mwa kitanda. Alitoka na ungo mdogo uliojaa vifaa mbalimbali hadi nyembe pamoja na mifuko iliyokuwa imefungwa fungwa. Akachukua mfuko mmoja kutoka katika ule ungo pamoja na wembe, akasogea navyo pale kitandani. Akaanza kumchanja mjukuu wake katika kila sehemu ya mwili wake yenye maungio na kumpaka unga aliokuwa ameutoa kwenye mfuko ule. Mara baada ya kuhakikisha kazi hiyo imeisha, akamnyanyua na kisha kumbeba. Akaenda naye kwenye mmoja kati ya pembe ya chumba hicho na kupotea kwa lengo la kumrejesha nyumbani kwao. Zinduna, lakini mimi sitaki, mbona mchokozi? Ilikuwa ni sauti ya binti mmoja ambaye kiumri alikuwa sawa kabisa na Zinduna. Sauti hiyo ilikuja mara baada ya Zinduna kumpiga binti ule walipokuwa wanacheza nyuma ya nyumba yao. Alikuwa amepigwa yule binti na Zinduna. We Zinduna, mbona unajifanya mbabe? Onea kambale, usione dagaa. Mtoto mwingine wa umri wao ambaye huyu alikuwa wa kiume alizungumza huku akiwa anamsukuma Zinduna aliyekuwa amedondoka chini. Chidi, unanisukuma mimi? Unanisukuma? Zinduna alizungumza huku akiwa anajiinua pale chini kwa ghadhabu. Alipoinuka kuzungumza, kofi zito lililotua shamvuni mwa Chidi ndio lililokuwa limefuata. Kofi lile lilimkolea mno Chidi, akaachia kilio, akaanza kulia yule Chidi. Akaanza kulia Chidi mara baada ya kupigwa kofi zito na Zinduna. Kilio kile kilipenya moja kwa moja hadi kwenye masikio ya mama wa mtoto yule ambaye chumba chake kilikuwa ndio hicho ambacho nje ya dirisha lake walikuwepo wale watoto wanacheza. Aliweza kusikia mtoto wake Chidi akiwa analia. Aliweza kumsikia Chidi, mwanangu, nalia kitu gani? Mama wa yule mtoto akahoji alipokuwa akichungulia kupitia dirisha. Kapigwa na Zinduna. Amepigwa, wenzake wakamjibu. We Zinduna, kwa nini umempiga mwenzako? Leo utanitambua mimi nani? Ngoja nikutoke huko huko. Alizungumza yule mama kwa presha na uchungu wa mtoto kabla ya kutoka dirishani pale na kuelekea nje. Aliweza kutoka kule nje. Ehe, utakoma. Utakoma Zinduna. Watoto wengine waliopo pale nje wakazungumza wakimtazama Zinduna aliyekuwa amesimama pasipo chembe ya uoga. Walikuwa haogopi kabisa Zinduna. Alikuwa haogopi kabisa. Zinduna, kimbia, kimbia. Wengine walimsihi kwamba kimbie, lakini kutokana na kiburi chake cha kuzaliwa, kwa hivyo maneno hayo yalikuwa ni kama yakiingia katika tundu moja la sikio na kutokea katika tundu jingine. Mara yule mama wa mtoto ambaye bado alikuwa akilia alifika akiwa amevalia kanga aliyokuwa ameifungisha juu kuzunguka kifua chake. Michoro ya nguo ya ndani kupitia kanga ile ikajichora kumaanisha kwamba alikuwa hajavaa nguo nyingine zaidi ya hiyo peke yake, bali alikuwa ametoka yule mama kwa ajili ya kumpiga Zinduna. Ehe, we Zinduna, kwa nini umempiga mwanangu? Akazungumza huku akiwa anamtazama Zinduna kwa hasira, huku akiwa ameishikisha mikono yake kwenye kiuno chake. Mwenyewe ni mchokozi, mchokozi. Amekufanyaje?
Alafu nakuona sana wewe ndo mchokozi. Yaani mkono wako mwepesi sana kupiga wenzako. Hebu Chidi njoo na wewe. Alikuwa anamvuta mwanae kwa nguvu. Acha ujinga wewe. Mtoto gani wa kiume anakuwa legelege? Mtu akikupiga na wewe unampiga. Haya, mrudishie. Yule mama alizungumza, hakuonyesha mchezo mbele ya kijana wake aliyekuwa amembeba miezi 9 tumboni. Alimsogeza karibu na Zinduna, akatoa amri ile ya kumrudishia kibao. Zinduna alisimama, bali alikuwa anamwangalia kwa jazba Chidi aliyekuwa amejiandaa kumpiga. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanaenda kasi sana. Hali isiyo ya kawaida ilikuwa ikiutawala mwili wake kwa ndani. Chidi akanyanyua mkono wake na kumpiga Zinduna mgongoni. Muongezee. Mama yake akatoa amri mara baada ya kuona kipigo kile hakijakolea. Chidi akamwongezea. Safari hii kililia kwa nguvu hadi watoto wengine waliokuwa wakishuhudia kushtuka. Walishtuka. Walishtuka mara baada ya kuona Zinduna amelia. Kipigo kile kilimuumiza sana Zinduna katika roho yake. Roho ya kutokubali kushindwa ikamvaa. Aliumia sana kupigwa Zinduna. Haya, twende huko. Usiwe bwege na wewe. Siku nyingine nikisikia unalia na kuongeza. Mama Chidi alizungumza akiwa anamsukuma mwanae kuelekea ndani kwao. Kabla hawajapiga hatua ndefu, Mama Chidi akashtukia ameshikwa bega. Akageuka, akayatoa macho kwa mshangao kabla ya kuachia yowe la uchungu mara baada ya kugeuka kwake kule nyuma aliposhikwa mkono ule. Alianza kupiga yowe Mama Chidi mara baada ya kugeuka. Shamsa akiwa ameketi kwenye kigoda nje ya nyumba akizifikisha nguo zake zilizopo ndani ya beseni kuondoa uchafu. Mara akasikia watu wakizungumza kubisha hodi. Karibuni, alizungumza kuijibu ile hodi huku akiwa anainua macho yake. Alikutana na kundi la watoto waliofuatana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Akaacha kufua akiwaangalia huku akiwa anajiuliza ugeni ule una nini. Alikuwa anajiuliza tu. Wakamfikia. Waliweza kumfikia Shamsa. Huyo ndo mama yake. Wale watoto walizungumza wakiwaonyesha watu wale wawili mama Zinduna. Habari yako dada? Mmoja kati ya wale wageni wawili alizungumza kumsalimia Shamsa. Alikuwa anampatia na mkono. Salama tu, Shamsa akaitikia mara baada ya kuifuta mikono yake kwa kupangusa kwenye nguo yake. Akaupokea mkono wa yule mwanaume, akaupokea pia na ule wa mwanamke mara baada ya kumaliza kupokea mkono wa yule mwanaume. Wote alikuwa anawasalimia. Asante. Mimi naitwa Afande Ali na mwenzangu hapa anaitwa Afande Teddy. Walizungumza vile huku wakiwa wanatoa vitambulisho. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuondoka na binti yako. Kuna tuhuma za kujibu. Yule mwanaume alizungumza. Mwanangu amefanyaje tena? Shamsa aliuliza huku uso wa wasiwasi ukijijenga katika uso wake. Alikuwa na wasiwasi sana Shamsa. Utaenda kufahamu kituoni. Kwanza tunamuomba hapa binti yako. Mbona binti yangu hayupo hapa kijijini, ana siku ya 3 sasa. We mama, hebu acha kututania. Tunamuomba huyo binti hapa, usitupotezee muda. Yule afande wa kike alizungumza kwa hasira vile. Alikuwa na hasira. Ni kweli binti yangu yupo kwa shangazi yake Lipwete. Afande, huyu mama anatuchanganya tu. Hebu ingia ndani kamfuate. Anatuambia hayupo siku ya 3, wakati leo tu limetoka kutekeleza mauaji na mashuhuda wameshuhudia. Afande wa kiume akampa amri afande mwenzake huku akiwa anazungumza kiasira za kipolisi. Afande wa kike akaingia ndani ya nyumba ile. Afande, sijasikia vizuri ama unasema kwamba binti yangu ameua? Anawezaje kufanya hivyo? Au umemfananisha? Mwanangu ni mdogo sana, ana miaka 6 kasoro. Mama, acha kuzungumza usiyoyajua. Iache polisi ndio itafanya hitimisho mara baada ya kupeleka ushahidi mahakamani. Kwa sasa bado mwanao ni mshtakiwa. Lakini afande, binti yangu ni mdogo sana, anawezaje kuua? Hebu mama, acha kunipigia kelele. Unachotakiwa kufanya ni kuisaidia polisi kuieleza mwanao alipo na si kumfuga. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 24 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 25. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.